Utabarikiwa vizuri. Karibu sana.
Jeremiah 52 from verse 31.
Ehe.
31 says, "In the year that Evil-Merodach became king of Babylon, he showed kindness to King Jehoiakim of Judah."
He saw?
He showed kindness to King Jehoiakim of Judah by releasing him from prison.
By releasing him from
prison.
Oh Jesus.
This happened on the 25th day.
This happened on?
On the 25th day of the 12th month.
Of the 12th Oh yes.
month. Of the 37th year after Jehoiakim had been taken away as a prisoner.
Ah, Bwana apewe sifa. Ah, mwambieni abarikiwe. Mwambieni abarikiwe. Neno anasema ya kwamba mfalme Yohakimu, Bwana apewe sifa. Haleluya. Akapata kumbukumbu na kutolewa, Bwana apewe sifa, katika magerezani. Amen. Akaonewa, akahurumiwa, akatolewa katika gereza. Leo nanena kuhusu kuondolewa kwenye gereza. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wakati wa leo tunanena kuhusu yani kuonewa huruma. Mungu akuonee huruma. Unajua kuna kufungwa na kuna kutiwa ndani ya gereza. Haleluya. Kuna tofauti ya kufungwa na kuna mtu ametupwa ndani ya mahali amefungiwa hapo. Unaona? Maana huyu mfalme alikuwa amefungiwa mahali, akakaa hapo akiwa amefungiwa, hawezi kwenda popote. Maana ukweli ni kwamba anazunguka tu katika hiyo nyumba, maana amefungiwa ndani ya hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Lakini akaonewa huruma, akafunguliwa ndani ya ile chumba. Bwana apewe sifa. Yawezekana tumepigana na vifungo sana zile umefungwa, lakini hatujakufungulisha kwenye magereza. Haleluya. Bado umefunguliwa, lakini kunao gereza bado linaonena juu yako. Bwana apewe sifa. Akafungulishwa ama akafunguliwa ndani ya ile gereza. Bwana apewe sifa. Leo nanena na Mungu akakufungue kwenye gereza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Linao kunyang'anya haki ya kwenda kufanya kazi. Mtu akiwa kwenye gereza hawezi kufanya chochote, maana ako ndani na amefungiwa ndani. My Redeemer. Am I talking? Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati mtu biashara yake inayofungwa, hata masomo ya mtu huchukuliwa, inayochukuliwa inawekwa katika ile tunasemanga drawer, na inafungiwa kwa drawer. Hata ikawa ule mtu amesoma, yale masomo yake haiwezi ikamsaidia, kwa maana ilichukuliwa ikawekwa kwenye drawer na ikafungwa huko ndani. My Redeemer, ili isimsaidie ya kwamba amesoma, lakini kuna maroho yalikamata masomo yake yakaiweka kwenye drawer. Bwana na apewe sifa. Inayofungiwa pale, hata afanye nini, atakuwa tu anasumbuka, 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 lakini masomo yake imewekwa kwenye vifungo, imefungiwa ndani, haiwezi ikamsaidia. Haleluya. Usaa kwenda kwenye benki na fedha za mtu, koti imesema na isuiliwe, fedha ni yake, pesa ni yake, yeye ndiye alipeleka, lakini koti inaamurisha na hizo fedha zifungiwe huko ndani na asikubaliwe kupewa hata ndururu. Yule mtu anararukiwa na fedha zake ziko pale. Haleluya. Yule mtu analala njaa na fedha yake iko pale. Ni bilionea, lakini atalala njaa kwa maana fedha zake zimefungiwa. Haleluya. Kuna roho, yani kuna sauti inayosema hiyo fedha pate kuwekwa kwenye kisipani. Jina la Mungu lihimidiwe. Leo Mungu akakuonea huruma. Jehova akakuhurumie. Leo Mungu akukumbuke.
Na kilicho chako kiliofungiwa kipate kufunguliwa ili ukitumie na ufurahie. Bwana na apewe sifa. Haleluya. Leo kuna nafasi nyingi za watu za ajira zimefungiwa kwenye duroa. Haleluya. Wakati nawekwa kwenye pale kwenye duroa inayofungiwa pale, yule mtu hawezi kusaidika na haiwezi kumsaidia. Anahangaika, anasurura aking'ang'ana, lakini failo zake za kubarikiwa tayari zimefungiwa kwenye duroa. Bwana apewe sifa. Kutoka siku ya leo Mungu akukumbuke, Jehova akuonee rehema na huruma, ukapata kuachiliwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aishiye milele. Oh dear Lord, nani atakao tusomea mstari wa 32? 32. Unasema nini? Unasema nini watu wapendwa? 32 unasema nini?
32 inasema, Evil-Merodach treated him kindly and gave him a position of greater honor.
Ehe, oh my God, ati?
And gave him a position of greater honor than he gave the other kings who were exiled with him in Babylonia.
Ah, pigeni makofi. Haleluya. Bwana na apewe sifa. Haleluya. Waliokuwa wanakuona kuwa mtu wa chini, waliokuwa wamekukandamisha, waliofukia, wakafukia masomo yako, wakafukia fedha zako, wakakufungia, Mungu atafanya waone ukiwa mtu wa dhamana sana. Haleluya. Haleluya. Mungu atahakikisha ya kwamba wakuone ukiwa mtu wa dhamana sana, na watakutoa mahali walikuweka kwa jina la Yesu na kukukalisha mahali unastahili kukaa. Haleluya. Alikuwa mfalme na alikuwa kisibani, amekaa huko kwa muda haueleweki. Haleluya. Lakini wakamwonea huruma, wakamtoa kule ndani. Walipomtoa hawakumtoa tu akasurure, wakamshika mkono, wakamketisha kiti pamoja na wafalme wengine, ambapo ni kiti cha heshima, na kutoka hapo akaanza kuheshimika kwa jina la Yesu. Mahali uliwekwa utatolewa hapo, na kutoka leo utakwenda kuheshimika kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima watu wa Bwana, wale waliomweka kule walimweka ili muonekane mkiwa watu duni, watamtoa huko. Maroho iliyokamata mali zenyu akaiweka kule iliwaweka, itaitoa huko imukabidhi. Bwana apewe sifa. Na kutoka hapa hamutakuwa watu duni, mtakuwa watu wa kuheshimika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo Bwana akubali na Mungu akubali, kutoka leo na kuendelea ukafunguliwe, na sio wewe pekee, hata mali yako ifunguliwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Halo, kile Mungu aliandaa ufanye dunia hii, kutoka leo na kuendelea kikafunguliwe. Bwana apewe sifa. Baraka Mungu aliandaa kwa ajili yako, kutoka leo hiyo baraka ikafunguliwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukafanyike kuwa mwanabiashara mkubwa na wa kuheshimika kwa mataifa ya ulimwengu kwa jina la Yesu. Ukafanyike kuwa mtu mkubwa anaofanya biashara kubwa. Haleluya, katika mataifa ya ulimwengu, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Alimwonea huruma, akamwambia hiyo muda umekaa ukiwa umefungiwa ndani, sasa ondoka kule gerezani, njoo ukaa pamoja na wafalme wengine. Ukweli ni kwamba alikuwa mfalme. Bwana apewe sifa. Na haikuzuia akafungiwe ijapokuwa ni mfalme. Bwana apewe sifa. Halo, leo ni wewe ni mtu tajiri sana na haijazuia mambo yako ifungiliwe. Haleluya. Na uwe mateka. Bwana apewe sifa. Ijapokuwa wewe ni mtu mashuhuri katika duniani. Bwana apewe sifa. Leo aliyekukamata na akakamata mali yako, akakamata mambo yako, kutoka leo akaiachilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunatangaza tukielekea kwa msimu tunapoelekea ya kwamba Mungu ahakikishe ya kwamba kutoka leo na kuendelea, chochote kilicho chako, huduma yako, maisha yako, baraka zako, masomo yako, kazi yako, kutoka leo ikafunguke. Bwana apewe sifa. Kile unapohitaji, mahitaji yako yakashuka. Ah, my Father, my God. Hebu nisomee 32. It is 33. 33. Just read 33.
33.
Yeah.
So Jehoiakim was permitted to change from his prison clothes.
Oh my God. Ah, just stand there. Bwana Yesu. Hallelujah. Hello. Alikuwa na mavazi ya kule gerezani. Akaamrishwa hayo mavazi na aondolewe. My Jesus, my Redeemer. Kuna mavazi siku ya leo Bwana atakuondolea. Leo kuna mavazi Mungu atakubali ikawekwe mbali nawe. Mavazi ya kuhangaika ukitafuta kazi, hiyo mavazi kutoka leo Mungu wa mbinguni na asikubali kwa jina la Yesu ukafalishwe tena. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mavazi ya kutokuwa na ajira, mavazi ya kutokuwa na amani, hiyo mavazi kutoka leo Bwana akaamulishe ukafulishwe. Oh my Redeemer. Hello. Hello. Oh, continue, my friend.
Change from his prison clothes and to dine at the king's table for the rest of his life. Each day for as long as he lived, he was given a regular allowance for his needs.
Ah, pigeni Bwana makofi. Ah, Bwana apewe sifa. Hello. Yaani kutoka leo Bwana akafanya jambo lisilo la kawaida. Ni kwa maana kila siku kuna mahitaji yako. Each every day. Bwana apewe sifa. Hallelujah. There is a name. Amen. Belong to you. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Yaani kutoka leo Bwana akubali, kutoka leo akubali tu. Kwa jina la Yesu akubali. Kutoka leo tu, kutoka hapa. Mungu akubali tu ukapewe kinapokuhusu. Ukapatiwe kila wakati kichochote unapohitaji kikapatikane na ukakabidhiwe. Ati alipoondolewa mavazi ya gerezani, kunguru, inaitangwa kunguru, sijui ni kunguru. Nasikiaga wale waliofungwa wakiita kunguru, sijui ni kunguru, sijui ni kunguru. Bwana apewe sifa. Ile inakaanga kama zebra. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akatolewa hiyo mavazi. Bwana ahimidiwe. Maana ni mavazi inayojulikana ni mavazi ya kigereza. Bwana na akukumbuke. Mungu na akuonekanie. Mungu wetu akukumbuke. Na Mungu wetu akulinde. Na Mungu wetu akutetee, akusaidie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ye watasema tumebarikiwa, watasema, ye watasema tumebarikiwa, oi watasema, maadui zangu wote watashangaa, oi adui zangu, o adui zangu wote watashangaa, oi adui zangu, oi watasema nimebarikiwa,